Sasa mwaka huu kufikia jana usiku imeongezeka watu 320. Ndio unaona sasa hatuna mahali ya kupumzika.
Ripoti ya kutisha kutoka kwa kamanda wa trafiki nchini Samuel Kimaru. Ni dhahiri visa vya ajali vinaendelea kuongezeka nchini.
Nikiuliza ofisi saa hii, ripoti imefika ya mtu ameenda asubuhi.
Alizungumza haya wakati alipokuwa na kikao cha kuwahamasisha waendeshaji bodaboda pamoja na madereva katika kaunti ya Isiolo kuhusu umuhimu wa kufuata sheria za barabarani. Watu 2437 wameaga dunia mwaka huu ikilinganishwa na idadi ya watu 2117 walioaga mwaka uliopita. Vilevile watu 4544 wameachwa wakiwa walemavu kutokana na ajali mwaka huu, huku idadi ya mwaka jana ikiwa ni watu 3091 pekee.
Ni watu wa kutembea kwa miguu na kuvuka barabara na kugongwa na pikipiki na kugongwa na gari, kugongwa na lori. Hawa ndio wanaumia zaidi. Tunaitanga kwa Kisungu pedestrians. Pedestrian peke yao ni 945. Kwa hivyo hawa ndio wengi. Na nani anagonga hawa? Watu ya magari, watu ya bodaboda, watu ya tuktuk.
Watumizi wa barabara kote nchini wamehimizwa kufuata sheria, kwani serikali imeanzisha operesheni ili kuhakikisha visa vya ajali vinapungua. Kimani Githuku, K24, Wikendi.